Maisha yangu
Mpenzi
Maisha yangu
na kunyanyasa
mtazamaji wa Ukombozi TV,
na kunyanyasa
familia yangu,
namshukuru Mungu kwa ajili ya wakati na majira kama haya.
familia yangu na kunyanyasa ndoa
kunyanyasa ndoa yangu,
Langu jina ni Enock Akyoo, ni
yangu,
ninalikabidhi
mtangazaji wa
ninaikabidhi
iwe ya
Ukombozi TV.
iwe ya kukataliwa,
kukataliwa, iwe ya
Nikuombe sana
iwe ya
mateso, ya
mtazamaji unayefuatilia video
mateso
ndoa,
hii,
kwenye ndoa,
kwenye
ukumbuke kushare,
kwenye familia,
familia, wawe wachawi,
kulike pamoja na kusubscribe
wawe wachawi,
wawe ni wanaume,
channel yangu ya YouTube ya
awe ni wanaume, awe ni
wawe ni wanawake,
Enock Akyoo
wanawake,
wawe wanatabia
kwa ajili ya
wawe na tabia
mbovu
kupata nyimbo zangu
mbovu zangu, ninawaendea
ninawaendea na
mbalimbali na vitu kadha wa kadha
na
kitabu
ambavyo
kitabu
cha
tunavifanya tukiwa ndani
cha Agano
Agano mstari wa pili
ya madhabahu ya Ukombozi.
mstari wa pili
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa
mstari wa 22,
mstari wa 22,
ajili ya wakati kama huu
sema navuta nguvu yao, navuta
navuta nguvu yao,
ambao pia Mungu ametupa neema
shingo zao, navuta
navuta shingo zao,
ya kuweza kuwemo ndani
miguu yao,
navuta miguu yao,
ya nchi hii na
navuta
navuta miguu
ndani ya Tanzania yetu.
yao nayavunja kesho
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya uhai aliyotupa wa kuwemo ndani
penye ila naivunja
farasi zao
ya dunia hii, tukiendelea
farasi navunja
kwa jina la Yesu.
kusurvive kwa jina lake.
kwa jina la Yesu.
Jina la Mungu wa Israeli
Nalikimbilia mbali
Nalitupilia mbali
likuinue,
kwa jina la
kwa
jina la Mungu wa
Yesu.
jina la Yesu.
Yakobo likutunze popote pale ulipo
Baraka
Na
unanitazama
na
wasukumia mbali
kutoka nje ya nchi, kutoka Tanzania, kutoka nchi za Uarabuni, unanitazama kupitia mitandao ya kijamii.
mbali kwa jina la Yesu, sawasawa na kitabu cha Kumbukumbu mlango wa 6 mstari wa 19, nafungulia mbali maombi ya wachawi wa kike na wa kiume, waganga wakuu wa hapa, nawafungulia mbali jina la Yesu, jina
Ninaomba sana usubscribe, lakini pia usiache kugonga alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification za habari za huduma, lakini pia habari za kwangu mwenyewe kwa habari ya nyimbo za Injili na mambo mengi mengi ambayo pia nitakuwa nafanya na wewe mtazamaji wangu unayekuwa unanifuatilia. Kwa hiyo niombe sana, unaweza ukanifuatilia kupitia WhatsApp, lakini pia unaweza ukanifuatilia kupitia Facebook, lakini pia YouTube, bila kusahau kufuatilia huduma ya Ukombozi TV pale katika YouTube yako, andika huduma ya Ukombozi, utasubscribe, lakini pia tutakutana kule kule tunapokutanaga kama siku zote kwa kawaida, siku zote tunapokutana huko huko tutakuwa vizuri.
kaniletea shida kwenye ndoa, kwenye biashara, wewe mfalme na wafalme na kumbukumbu 12 mstari wa kwanza hadi wa 4, nalisukumia mbali hiyo shida, nalisukumia mbali
Langu jina ni Enock Akyoo. Labda nirudi sasa kwa ajili ya kukukaribisha kwenye kongamano kubwa kabisa la Singisi ambalo linatarajika kwenda kufanyika hapo siku ya kesho kuanzia majira ya saa 7 katika viwanja vya chama cha kahawa Singisi pale.
baraka manake nalitupa kwa jina la Yesu. Kila mchawi aliyepambana na ubaya na biashara na ardhi na mfugaji leo namwendea na kitabu cha
Kwa hiyo nikuombe msikilizaji na mtazamaji wa Ukombozi TV, lakini pia endelea kufuatilia vipindi vyetu vya moto moto. Kesho tutakuwa live kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube,
5:15,
12, huo uchawi wao, huo kumbukumbu, huo YouTube,
ikiwemo WhatsApp pamoja na TikTok, mitandao mingine mingi ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter pamoja na mitandao mingine mingi ya kijamii ambayo pia Ukombozi TV imefanikiwa kufika pale.
mitandao huo uchawi wa
Kwa hiyo nikuombe mtazamaji wangu uendelee kuungana nasi ikiwa leo ni siku ya Jumanne ambayo Mungu ametupa neema,
Uwe uchawi wa mapigo saba, uwe uchawi wa mapigo matatu,
nalitupilia mbali, toka chini, toka ya mbili, nakatilia mbali kwa jina la Yesu.
tukiwa tunakwenda kuliombea kongamano kubwa kabisa la siku nzima ya kesho ambayo litafanyika kule maeneo ya Singisi katika viwanja vya chama cha kahawa Singisi Meru kule.
Ninautoa mikono yao na kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, wachawi wote wanaotumia hali ya hewa
Kwa hiyo nikuombe tu kwamba unayetufuatilia kutoka nje ya nchi, kesho kuanzia majira ya saa 7 saa 8 kamili tutaruka live kabisa kukuletea matangazo ya moja kwa moja kutoka katika viwanja vya chama cha kahawa Singisi Meru Arusha.
wote wa moto, katikati ya moto, mwisho wa moto, kuleta ajali, kuleta mauti, kuleta mafarakano kwenye ndoa, kwenye familia, huo wachawi na wakamata nafunga shingo zao, navunja shingo zao, navunja miguu yao kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu, namweka kwenye sawa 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 na Isaya 44 24 25, nafungulia zao, wachawi, watoto, wachawi, watoto, watie watoto, watie watoto, watie watoto,
Kwa hiyo nikuombe mtazamaji wangu usiache kufuatilia vipindi vyetu, lakini pia usiache kusubscribe channel yangu pamoja na kulike, bila kusahau kushare pamoja na kuacha comment yako pale chini. Langu jina ni Enock Akyoo, ni mtangazaji wa huduma ya Ukombozi. Lakini pia unatamani kupata mawasiliano ya namba zangu kwa ajili ya kujiunga kwenye grupu la huduma ya Ukombozi, unaweza ukaandika pamoja na mimi 06 79 55 01 75, 06 79 55 01 75. Nambari hiyo moja kwa moja utatuma tu message kwamba naomba niunge kwenye grupu la huduma ya Ukombozi, na mimi moja kwa moja nitakwenda kukuunga kwenye grupu la huduma ya Ukombozi.
ukitie watoto, watoto, watie watoto, jina la jina la watie baba wao, kwa jina la Yesu, watie watoto, watie watoto, kila kizuizi, kila laana na vizuizi ndani kwa na kwa watu
Lakini nizidi kukuomba zaidi na zaidi kwenye channel yangu ya YouTube usiache kusubscribe, kugonga alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za Ukombozi TV na taarifa za kwangu binafsi ambazo pia nitakuwa natumia kwenye akaunti hii. Amani ya Mungu ikutunze. Langu jina ni Enock Akyoo, nikutakie mchana mwema.
waliweka
Ninachotamani nikwambie mpenzi msikilizaji na mpenzi mtazamaji wa Ukombozi TV, pale Singisi kesho moto utawaka na utaona mambo mengi Mungu ambayo atamtumia mtumishi wake na Prophet Rabi Akyoo kwa ajili ya kuhakikisha kana kwamba watu wanatolewa kwenye magereza ya waliowekwa ya kifamilia.
hawavalishi, haipo, yalinenwa yakatabiriwa kwa kila kimoja, hali ya hewa iwakataa kaskazini, iwakataa, kusini, iwakataa, hiki iwakataa, magharibi iwakataa, hali ya hewa, jua, mwezi, nyota, upepo iwakataa, ardhi iwakataa, katika jina la Yesu.
Watoto wako wanaweza wakawa wanalewa kupita kiasi, ndugu zako wanaweza wakawa wako kwenye kifungo kile kile, magonjwa ya kurisi, mateso ya kila namna. Nikwambie tu kwamba kesho katika viwanja vya Singisi moto utawaka. Usisahau kusubscribe channel hii pamoja na kushare na kucomment. Lakini pia kesho praise team watakuwepo pale, lakini pia kabineti nzima ya social media pamoja na kamati nzima ya vyombo sound watakuwa pale kuanzia majira ya saa 4 za asubuhi kuhakikisha kwamba wanafunga saundi ya kutosha, sauti inasikika, watu mtaani wanafunguliwa, hata kama we hautakuja, lakini mtu aliyoko eneo lile, wale wapiga dini, wale wapiga Kristo, kesho moto utawaka pale katika viwanja vya Singisi.
Nakuamaanisha haipo, yalinenwa sawa sawa na kitabu Kutoka 3:5 7 haipo, 8 22, kwa jina la Yesu, na kwa damu ya Yesu. Njia ya moto na vifaa, giza na utelezi katika jina la Yesu nilete iwakataa.
Hata wasipofikisha miguu pale, tunajua saa ya kuchomoa, malaika akifika, malaika atawachomoa kupitia.
Mstari wa katika jina la Yesu,
Saundi ya vyombo ambavyo watumishi wa Mungu watakuwa wamevifunga vizuri pale, watachomolewa tu, utakuta wanakuja wenyewe kwa miguu yao.
Matendo 13:11. Zaburi ya 35 wa kwanza hadi ule wa sita, njia za maadui juu ya giza na utelezi.
Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba kesho praise team watakuwepo, mimi pia na wenzangu nikishirikiana na Yohana, mimi pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nikishirikiana na Yohana na wengine wengi, yani timu nzima ya ukombozi tutakuwa pale, yani tutakita kambi pale kuhakikisha kana kwamba kila mizigo ya familia inakwenda kuachwa pale chama.
Kaskazini nawafungia msaada, nafunga usafiri, nafunga vikao kusini, nafunga msaada, nafunga vikao, nafunga usafiri mashariki, nafunga msaada, nafunga usafiri, funga vikao kwa jina la Yesu.
Kwa hiyo nikwambie kwamba mimi sijui cha kukuambia, lakini tu nikwambie kwamba amani ya Kristo itakuwa nawe, nikutakie mchana ulio mwema. Bye bye.
Magharibi nafungia.